Kaka kwema?
Fresh.
Kwenye jambo la taifa leo tumekutana tena.
Ya, kwenye jambo la taifa kama kawaida ndo sisi ndo Watanzania tupo tayari kuikabili CHAN. Yeah.
Na kwa mara ya kwanza kipindi mnasikia kwamba sisi ndo waandaaji rasmi kwenye hayo mashindano ya ufunguzi. Wewe ulipokeaje kama mdau wa soka?
Kwangu mimi niliona kama nina bahati kwa sababu nitakuwa nimeshiriki mashindano makubwa mfululizo. Kwa hiyo kwangu mimi kupata kushuhudia mashindano mawili makubwa mfululizo kwangu mimi ni bahati, lakini pia ni bahati kwa mashabiki wengine ambao hichi kitu ni kwa mara ya kwanza, sio kwa Watanzania wote ambao tutashuhudia haya mashindano. Kwetu itakuwa kama bahati na itakuwa history tumeandika, kwa sababu sio rahisi kwa Tanzania kuandaa michuano hii.
Ufunguzi utakuwa mwema leo, tutaondoka na ushindi ama
Kwa timu zilizoingia CHAN zilizofuzu na kundi letu lilivyopangwa nalo, sisi ndo majanti. Sisi mechi ya leo ndo majanti. Kuna sisi na Burkina Faso ndo timu ambazo kidogo zina uwezo mkubwa kwenye kundi, lakini hizi zingine ni za kawaida. Kwa mimi naamini leo timu zitakazofika fainali zimekutana. Kwa namna mechi hii itakapokuwa nzito kubwa, itakiwa iwe fainali ya CHAN, lakini leo ni ufunguzi, nadhani watu wataenjoy. Tanzania tunajua mpira, tuna wachezaji wazuri, lakini pia nao Burkina Faso wanajua mpira, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo watu wataenjoy, lakini ushindi kwetu ni kawaida. Kama Watanzania ni lazima.
Ushindi upo nje nje?
Ushindi haupo nje nje, lakini kutokana na aina ya wachezaji wetu, ukiangalia aina ya wachezaji wa Burkina Faso, ni wazi leo ushindi uko nje nje.
Wachezaji gani ambao unasema hichi kikosi hiki kuna mwamba Samatta hayupo leo?
Shabalala, Mzize, ni wachezaji ambao naamini wanaweza wakafanya kitu kikubwa, watakuwa na mchezo mzuri sana. Mudathir Yahya, Faisal Salum, Feitoto, hao ni wachezaji ambao leo nawatabiria makubwa sana. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi ambao ni wazuri, lakini hao niliowataja wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye mechi ya leo.
Neno kwa wale ambao labda mara nyingi huwa wanaikatia tamaa timu ya taifa ya Tanzania.
Sasa hivi hao naweza nikwambia ni kawaida yao, kwa sababu hata timu kuipeleka AFCON tulipambana sana. Kuna watu walitubeza, mchezo wetu wa mwisho ulikuwa dhidi ya Guinea. Watu waliamini kabisa hatuwezi kushinda mbele ya kina Guilas. Lakini hapa tuliwalaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tukafuzu AFCON. Kwa hiyo sisi tunaingia kama majanti kwenye hii michuano, hatuingii kinyonge kwa sababu timu yetu kubwa iko AFCON na hii hapa tunabakisha kombe. Kwa hiyo tunaamini kabisa uwezo wa kubakisha ili kombe tunao.
Tabirie nani ambaye atakuwa kwanza leo kutia kamba?
Inategemeana na mwalimu ataanza na wachezaji gani. Kwenye hilo siwezi kusema kwa sababu
Wewe fanya kama wewe ndio kocha sasa kaka.
goli la kwanza atafunga Mzize. Kwa Tanzania Mzize.
Sasa kwa nini umechagua Mzize?
Kwa sababu kwa Tanzania hii Mzize. Sio kwa sababu anacheza labda timu ambayo nashabikia mimi. Ukiongea uhalisia kiukweli, hata watu wote wanaonisikiliza kwa sasa hivi ukisema striker bora kwa Tanzania kwa wachezaji ligi ya ndani ni Clement Mzize. Yeye ndo ameshindana na wachezaji wengi sana kwenye mbio za kiatu kwenye ligi kuu NBC.
Za kiatu kwenye ligi kuu.
Unaweza ukaona yeye kutoka Tanzania ni striker, lakini yeye ndo alitoa ushindani mkubwa sana kwa magoli aliyokuwa amefunga. Sijui unanielewa.
Uelewa sasa.
Kwa hiyo hakuna mchezaji mwingine wa Kitanzania ambaye anamzidi Clement Mzize kwa hesabu zangu zilivyo mimi.
Kwa upande wa maforward ama
Kwa upande wa maforward, si unaelewa, ma striker wale. Kwa hiyo mimi naamini Mzize ana nafasi kubwa kutokana na umri wake na uwezo wake. Kama asipofanya vizuri basi kaamua yeye. Lakini kama akiamua Mzize anaweza kuwa top scorer haya mashindano.
mwamba Failasufi.
Fei nimesema ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa vizuri. Fei ni kiungo. Fei kufunga ni bonus. Anajua kufunga, lakini kwenye kuchezesha timu leo ndo anampa pattern ya katikati. Akipata nafasi yeye na Mudathir ni watu ambao watalishika dimba, naamini kwa ushirikiano wao wataisaidia timu. Yeah.
Shukrani sana.
Hapo hapo.